Karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ katika chaneli yako hii kuendelea kupata mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya teknolojia, masuala ya website, masuala ya YouTube, masuala ya kuedit pamoja na masuala mengine yote yanayohusu simu. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikwambie tu hivi, unafahamu mtandao wako wa Facebook una uwezo wa kurekodi kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya kwa kipindi chote hiko tangu umejiunga mtandao wa Facebook? Na katika upande huo inashauriwa zaidi usiwe unampa mtu simu akawa anaichezea mtandao wa Facebook, basi huenda akawa anafahamu setting hii akagundua kitu gani ambacho huwa unakifuatilia, kitu gani ambacho unakiposti katika mtandao wako wa Facebook, au kama kuna chochote kile ambacho kinaweza ikakutia katika hatia au kinaweza ikakuletea shida, basi uwe aware na kitu hicho. So nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukafahamu record zako ambazo umezifanya. Huenda labda ulikuwa una comment kitu fulani, ulikuwa una like kitu fulani, ulikuwa una post nini, chochote kile ambacho unakifanya katika mtandao wako wa Facebook basi kinakuwa kinajirekodi. Njia pekee ambayo unaifanya ili kutambua hilo ni kuingia katika mtandao wako wa Facebook, bonyeza application yako ya Facebook. Baada ya kuingia katika profile yako ya Facebook, bonyeza sehemu hii hapa ya vidoti vitatu hapa juu upande wa kulia, kisha utashuka chini kidogo, utakuja mpaka sehemu ya setting hapa, bonyeza. Baada ya kubonyeza sehemu ya setting, shuka chini. Katika hizi setting ambazo zinaonekana hapa, utaona kuna sehemu ambayo imeandikwa activity log, ipo katika sehemu ya your activities. Bonyeza hii sehemu ya activity log. Baada ya kuingia ndani hapo, ndipo utaanza sasa kuona kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwenye kipindi chote ambacho ulikuwa unatumia mtandao wa Facebook. Itakwambia welcome to activity log, utaona itakwambia hapo kitu gani ambacho kinafanyika katika sehemu hii hapa, ili kuangalia hizo activities zako ambazo ulikuwa unakifanya kwa kipindi chote. Anakwambia your posts, your videos, text and status updates, vyote ulivyokuwa unavishare katika mtandao wa Facebook utaviona sehemu hapa. Ukibonyeza utaanza kuona hapa kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Sehemu nyingine hii hapa inakwambia activity log post, utaona sehemu hapa ambao watu walikuwa wanakutag na kila kitu utaziona hapa. Likes, reactions pamoja na comments zote utaziona hapa. Groups ulizokuwa umejoin, event and reels zote utaziona hapa ambazo ulikuwa unaingia unafanya kila kitu. Profile informations, phone number, email address and more, vyote utaviona hapa. Connections, friends pages, likes and relationship utaziona hapa. Kwa hiyo wamekuchambulia kila kitu ambacho kinatakiwa kiwepo katika harakati zako ambazo ulikuwa unazifanya katika mtandao wa Facebook. So kama una kitu ambacho hautaki kiwe publicity, endapo mtu ataingia eneo hili hapa akakiona, unaweza ukakimanage, yani ukakifuta. Ila ni sehemu ambayo inatakiwa mtu uchunge sana, mtu asiwe anapendelea kuingia. Kama kwa mfano hapa nimeingia kwenye sehemu ya comments, ukibonyeza utaweza kuona post ambazo ulikuwa una comment kipindi ambacho ulikuwa unaendelea kutumia mtandao wako wa Facebook. Utaona Novemba ngapi mpaka sehemu ambayo ulikuwa umeanzia wewe kutumia mtandao wa Facebook utaona hapa. Utaendelea ku next, utaona kila kitu ambacho ulikuwa una comment katika mtandao wako wa Facebook. So itakuwa imekuwekea kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa makini endapo mtu atashika simu yako, basi asiwe anapendelea kwenda simu kama hizi akaona kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya katika mtandao wa Facebook. Bwana, nilikupitisha kufahamu njia hiyo hapo ambayo unaweza ukafahamu activities zako ambazo ulikuwa unazifanya katika mtandao wa Facebook kwa kipindi chote ambacho ulikuwa unatumia mtandao huo. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kunifuatilia kila wakati kuendelea kujifunza zaidi masuala ya teknolojia, masuala yanayohusu simu zetu. Tukutane baadaye, usiache kusubscribe.